And gentlemen, how you doing? Karibuni tena kwenye DienaAcademy Highlights na leo niko zangu South Africa. Actually tumekuwa na tendency ya kufanya updates ya vitu vingi ambavyo vinahusiana na digital entrepreneurship, especially inapokuja swala zima la cryptocurrencies pamoja na blockchain ecosystem kwa ujumla. And you all know, mara nyingi nimekuwa nikiwa ofisini, lakini tumekuja South Africa kwa ajili ya kuexpand community ya watumiaji wa Inkryptus Wallet pamoja na watumiaji wa platform ya kusoma DienaAcademy. Kwa hiyo nikaona si vibaya niweze kuupdate vitu vitatu, vinne, vitano ambavyo vinaendelea kutokea saizi, kwa sababu nimekuwa nikiweka kwa status yangu, lakini naona bado kuna clarification ambayo ni muhimu ningeweza nikawapa, ili at least kwa namna moja au nyingine kuweze kuwa na faida ya engagement yenu kwenye hizi industry za crypto kupitia academy yetu ya DienaAcademy, lakini bila kusahau Inkryptus Wallet. La kama unavyojua, all the things that we are bringing here vipo kwa kupewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa. Ukizungumzia mambo ya staking, yield farming, ukizungumzia mambo ya kujenga portfolio za cryptocurrencies, basi huwezi ukaacha kuizungumzia Inkryptus Wallet kwa sababu ni moja kati ya wallet nzuri sana ambazo hata wewe ningetamani uende kujaribu kuitumia uone namna gani ni nzuri. Kwa hiyo tembelea Play Store na App Store, search Inkryptus, utakuta kuna logo kama hii hapa. Basi download hiyo wallet alafu anza kutumia. Lakini kama ni vitu vigeni kabisa kwako, usisahau tembelea DienaAcademy kupitia tovuti yetu www.dienacademy.com, au unaweza ukatembelea kama uko Dar es Salaam kwenye ofisi yetu iliyopo Ubungo Plaza floor ya kwanza, ulizia ofisi za DienaAcademy, basi utapata madarasa pale na kujua ni namna gani itakuwa ni sahihi kwa wewe kuweza kuengage na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidijitali kupitia cryptocurrencies na blockchain ecosystem kwa ujumla. Sasa vitu ambavyo vimekuwa vikiibuka recently ni kwamba Trump actually alikuwa ameintroduce coin yake siku moja kabla ya kwenda kuapa kwenye uapisho, na basically watu wengi sana wamekuwa wakiinvest au wakinunua hizi cryptocurrencies bila kujua motive ya hizi currencies ambazo zinatengenezwa. Actually kama mnavyojua kila siku anapenda kusema meme coins ni sarafu ambazo hazipo kama investment asset au security au kama ni crypto fulani ambayo inakuwa na utility ya kitu cha msingi. Ni vitu ambavyo vinatengenezwa basically kufata trend, kutengeneza community ambayo mtu nakuwa wanaku appreciate. It's more of a collectible more than investment. Tukizungumzia collectibles ni sasa na wale watu nakuta amenunua painting fulani kwa dola milioni 5. Mtu kwa mfano kina Justin Sun walinunua ndizi iliyokuwa wrapped kwenye ukuta kwa dola milioni 6. It's not like they're investing something there kwa ajili ya ile ndizi. No. Kuna motive behind that. Sasa Trump alikuwa ame release coin yake inaitwa meme coin ya Trump Official, na hii coin iko chini ya Chief in Command CIC Digital ambayo ni kampuni yake yeye, ni, I mean, ni organization ambayo iko chini ya the Trump inaitwa CIC Digital LLC Liability Limited Company. Sasa nini maana ya hivi vitu? Kwanza kabisa lazima tujue Trump coin ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kitu gani? Trump coin kwanza kabisa pale kwenye disclaimer wameandika sio investment wala sio security. Huwezi ukaichukulia Trump coin kama investment opportunity legally, kwa maana kwamba hata wao pale wameweka disclaimer kwamba there is no promises. Unajua kwenye coin kama Ethereum, coin kama Inkryptus, coin kama sijui Solana ni coin ambazo zinakuwa zinafanya backing ya project fulani ambayo unaona ina vision na ina future fulani, kwamba unaweza ukapredict kwamba baada ya miaka kadhaa kuna kitu fulani kitakuwepo kupitia hii project na performance ya hii coin inaweza ikawa hapa kama hizi service ambazo wanaziprovide zitakuwa zinapokelewa na watu kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo unaweza consider kama investment, lakini meme coin huwezi consider kama investment kwa sababu there is no promises, like there is no any future that has been promised or planned kwamba itafika bei hii tutaiwekea hivi na hivi. No, there is no such kind of a thing, na ndio maana unavyo deal na meme coin inatakiwa uwe very precautious, kwa sababu kama una focus ya long term inaweza ukawa disappointed very big time, na kama una short term plan pia unaweza ukawa kama unafanya gamble, kwa sababu there is no promises. Na kama tunavyojua, regardless kama hizi meme coin ni zipo kama collectibles au whatever, ukiangalia Trump alivyokuwa na introduce coin, motive ya coin amesema sio usiichukulie kama investment opportunity au usichukulie kama security, rather hii ni coin ambayo ime stand out pale kwa ajili ya kupresent ideology zake, achievement zake kwa jamii, kwamba inasimama badala ya wale viongozi ambao huwa hawa give up despite ya changamoto zote wanazokutana nazo. Kwa hiyo ipo pale kwa ajili ya kucelebrate leadership and resilience, but it's nothing to do with investment.
Yaani hiyo ndio disclaimer yake au ndio maelezo yake. Lakini watu kwa sababu Trump ameanza coin yake tutapiga hela. Sasa kwa swala la wewe unavyoenda kuinunua ile coin, unanunua kwa nini? Hauendi kununua ile coin kama unafanya investment. Ni sasa mimi hapa nikatengeneza wimbo wangu, nikatengeneza nyimbo zangu, nikasema jamani, kwa wale ambao wananipenda mimi wanaweza kanunua hizi nyimbo, lakini nyimbo ziko tano. Kwa hiyo kama ukitaka kununua utanunua kwa mwenzako aliyekuwepo. Kwa hiyo zile nyimbo zikipanda bei haimaanishi kwamba zile nyimbo zinakuwa ni investment, ila ni demand inakuwa imeongezeka, kwa sababu as far as concerned kuna kitu kinaitwa EMH, Effective Market Hypothesis. Huwa napenda sana kuizungumzia hii kwamba bei ya kitu sokoni huwa inategemea taarifa kuhusiana na hicho kitu kwa wakati husika, lakini zinaweza zikabadilika taarifa zikaje tofauti za zikabadilisha na bei kwa muda huo huo ambao upo. Ndio maana ya biashara. Kwa hiyo kwa sababu hii coin ya Trump ni meme coin ambayo iliingizwa sokoni, na ukiangalia saa hizi dunia nzima ambayo ina deal na mambo ya cryptocurrencies, macho yao na masikio yao yote yalikuwa kwa Trump, anazungumza nini, anaenda kutengeneza mazingira gani kwa crypto industry kwenye serikali ya Marekani. Kwa hiyo watu saa hizi influence kubwa ipo kwa nani? Kwa Trump. Kwa hiyo haikuwa ni ajabu yeye kurelease coin na ikanunuliwa kwa spidi kwa namna ile, kwa sababu nadhani ilianzia dola 7, ndani ya masaa kama mawili matatu ikawa ishafika dola 30. Alafu jana ilikuwa ndo uapisho wake, watu wakainunua sana na it was obvious. Ndio maana mimi niliandika message be precautious, kwa sababu kunaenda kuwa na huge price fluctuation, kwa sababu ukiangalia ma exchange makubwa kama Binance, KuCoin, Bittrex na kadhalika, wana tabia moja: wakiona project ina watu wengi bila kuwa listed kwao, mara nyingi huwa wanaichukua ile coin wanailist hata kama wewe hujawaomba kulist, ili waweze kupata na wale watu ambao ni watu wanajua kuhusu Trump waje kununulia coin kupitia exchange yao. Lakini kama ukiwa na project yako bado haijawa na watu wengi, ukaenda kuwaomba wa list, watakuchaji pesa nyingi sana, kwa sababu unaona kama wewe ndio unahitaji watu wao. That's what they do. Kwa hiyo Trump coin ilikuwa ni coin ambayo imepata engagement kubwa sana, yani within few hours ikawa imeshapanda capitalization yake ikafika mpaka top 20 ya coin ambayo zipo kwenye nini, kwenye market. Upandaji wa namna hiyo kwa coin kama ambayo tunajua ni meme ni mbaya, kwa sababu unajua ubaya wa meme coin ni kwamba inakuwa ina liquidity kiasi ya kuanzisha tu trading, lakini kinachofanya bei ipande inakuwa ni pesa za watu tu peke yake. Kwa hiyo kipindi kikifika watu wakapata pressure ya kuuza, itaporomoka kwa sababu hakuna liquidity ambayo inazalishwa kwa project fulani ambayo iko nyuma yake, kwa sababu ile coin imetengenezwa specific kwa ajili ya kuback ile ideology pamoja na branding zao na kadhalika, na ndio maana unakuta hata namna ambavyo wameisituate hii kampuni, hii project ya Trump meme coin wameisituate under LLC, Limited Liability Company, ambayo yenyewe unakuta hata kama yani losses na performances na madeni ya hiyo project ambayo inakuwepo inakuwa haihusiani na wale members wake. Unaona, ndio jinsi ambavyo LLC zinafanya kazi Marekani. Ukisoma vizuri nadhani unaweza ukaelewa hicho kitu. Kwa hiyo ukiangalia baada ya jana ilikuwa ndo peak, watu walikuwa wasikilizia Trump atazungumza nini kipindi cha kuapishwa wake, unaona, na ikapanda sana mpaka kufika dola 80. Kwa hiyo ndio maana sasa ukakuta baada ya pale, baada ya kumaliza hii habari ya Trump kwenye uapisho imeshaisha na nini, mambo yanaanza kufanyaje, yanaanza kupoa, watu wanaanza kusema inaweza ikaporomoka, watu wanaanza kuuza, na ndio maana unakuta the second day imeshuka mpaka sasa ninavyozungumza na wewe imefika dola 30 kama na tatu hivi. Kwa hiyo imerudi tena ilikotoka ndani ya muda mfupi sana. Ndio jinsi ambavyo meme coins zina behave. Na hata mtoto wake anaitwa, I mean mke wake yule ambaye alidivorce anaitwa Melania Trump, si ndio aliye divorce anaitwa Melania Trump. Na yeye release coin yake ambayo ni meme ambayo it's a collectible. It's not something ambacho unakichukulia kama investment opportunity au investment asset au security. No. It's something that you buy to support the ideology, kwamba ili uoneshe kwamba tuko pamoja na wewe, basi unaamua kununua ile coin. Na ndio maana na yenyewe pia alilaunch siku moja kabla, it was few hours baada ya Trump, imepanda mpaka dola kama 15 I think, na ikaja ikashuka tena mpaka dola 3, imeporomoka kwa kama asilimia 75 ndani ya masaa 24. Hiyo ndio maana ya meme, kwamba it's all about trend, si kwamba watu wananunua kwa sababu wanaona kwamba kuna future kesho. No, they anticipate kwamba kunaweza kukawa kuna force ya watu kuingia kwenye hii ununuaji wa hii coin, kwa hiyo wacha tununue. So hapa tukiangalia tokenomics ya jinsi ya kurelease hizi coin, kwa mfano za Trump, coin ziko jumla bilioni 1 na zilizoachiwa ni milioni 200, milioni 100 kwenye pool, milioni 100 kununua watu. Hizi milioni 800 zilizobakia wanaziingiza kwa muda wa miaka 3 tu. Unaweza kuona kama supply ya bilioni milioni 800 coins zinakuwa supplied within 3 years. Hiyo inflation ni kubwa sana. Kwa hiyo do not expect anything, na ndio maana hawawekezi sana kwenye ku strategize tokenomics iwe nzuri na nini, kwa sababu they are not putting something for investment like you should do better na nini. No, there is no guarantee, there is no promises.
It's just an asset, like a collectible that people buy because they like it. They feel proud to own it. Ndo maana ya meme coins hizo nyingi, na ndio maana umeona kuna mabilionea wengi sana kama kina Mark Cuban nao wameona hii idea ya kutengeneza meme coin kama ni nzuri, kwa sababu wanatengeneza community ya watu ambao wanakuwa wapo engaged now directly kupitia ile coin. So hizi meme coin sasa hizi ni kama wamezi transform. Is more of like NFT fulani ambazo ziko nyingi because they are considered to be like collectibles, not as investment assets. Na ubaya zaidi, kitu kama hiki inabidi kuwa makini, kwa sababu hata wewe nao wanapitaga humu. Kwa mfano nilikuwa naangalia jana baada ya Trump release coin yake officially, I mean juzi, akaweka kabisa kwamba the Trump Organization kupitia CIC Digital LLC pamoja na Fight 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 LLC. Maana hizi ni organization mbili ambazo ndo zina manage hizi products za Trump. Hii Fight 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 LLC yenyewe ipo kwa ajili ya branding, na kati hii hapa CIC Digital LLC yenyewe ipo kwa ajili ya kumanage. Umeona? Lakini kama unavyojua LLC zinavyofanya kazi, kama ukipata muda pitia, soma limited liability companies zinafanya kazi vipi. Kwa hiyo kupitia hizi asasi mbili ndio wanaweza kuipromote hiyo project ya Trump, lakini Melania yeye amezindua kivyake, japokuwa nadhani LLC pia bado a digital, I mean CIC Digital LLC bado ina manage. Lakini kuna washenzi wengine kama kawaida wamekuja na fake token hivi nyingi sana, unaona Ivanka sijui, yani watoto wake wale wote wametengenezewa meme coin ambazo sio official, ambazo zimetolewa na wao. Kwa hiyo kama wewe ni mkereketo wa kusupport ideology za hao jamaa na brand zao, unaweza ukanunua, lakini do not put much expectation kwamba ita perform vizuri tengeneze hela. Hicho kitu usiki expect, kwa sababu these are meme coins. They have extreme price fluctuation which are unpredictable. And from the fact of EMH, EMH jamani, muizingatie sana, effective market hypothesis izingatieni sana, kwa sababu hii EMH inafanya kazi hata kwa products za kawaida. Yaani taarifa zilizopo sokoni kuhusiana na product fund ndio zitakazo determine uhitaji wa hiyo product husika. Kwa hata hizi coin nazo ziko hivyo, ndio maana unakuta hata kwa mfano sisi we are enthusiasts na tunafanya kazi na Inkryptus. We must tell people kwamba hii Inkryptus ina nini, ina vitu gani vitakuja, potential yake ikoje. People have to know the information about the project before they buy it. Kwa kama information zikawa zinawavutia ndio wataenda kununua. That is the meaning of effective market hypothesis. Unaona? Na basically Trump amekuwa center of attention kwa sababu ukiangalia timu yake ya watu wa karibu unakuta kina Elon Musk ambao ni wakereketo wa crypto. Kwa unakuta anachokiongea Trump watu wana kiperceive kama hata Elon Musk atakuwa amekifikiria hivyo hivyo na nini na nini. Na ukiangalia the cycle ya uongozi mwingi wa Marekani saizi, hata ule unaotegemewa kuwekwa kwenye ma position tofauti tofauti ya sekta tofauti tofauti Marekani, wengi ni ma pro crypto including ma senators. Ukiangalia Paul Atkins ambaye amekuwa nominated kuwa candidate wa kuwa mwenyekiti wa Security and Exchange Commission ya Marekani. Kwa unaona kabisa saizi Trump amekuwa ni center of attention ya mambo ya crypto, na watu wengi saizi attention yao ipo kwa Trump. So anything has to do with Trump watu wanakitake positive, na ndio maana unakuta hata coin ya meme ya Trump jana iliperform vile, lakini kwa mtu ambaye ni investor muda mrefu ambao hauko active mtandaoni, it was nothing, something not good for you to move in, kwa sababu out of a million meme coins ni chache sana ambazo huwa zinafanya vizuri. Although sisemi kwamba usinunue, I'm just giving you a caution kwamba ukienda nenda kwa step, usiende kama vile unajitupa miguu na mikono. Ile ni meme coin, inaweza ikabadilika muda wowote and there is no guarantees. That's why wamekuli disclaim pale kwamba hizi sio securities wala sio investment assets. That's how it works. And by the way, kumalizia tu hii update ya leo, nimepata pia taarifa, nadhani niliongeaga kwamba Trump alizungumza kwamba kuna jamaa mmoja anaitwa Ross Ulbricht ambaye yeye alikuwa ni CEO na founder wa Silk Road website ambayo ilikuwa ni website ya kwanza kabisa ya kufanyiana transaction ya vitu tofauti tofauti bila kuonana, na ndo aliye emphasize matumizi makubwa ya Bitcoin kwa kipindi cha nyuma miaka hiyo, kabla hajakamatwa na FBI na kuwa seized Bitcoin zake zaidi ya 210,000 ambazo ziko chini ya na federal government ya Marekani, na yeye mwenyewe akafunga kifungo cha maisha. Lakini Trump aliahidi kwamba akiingia madarakani lazima ujamaa ataachiwa, kwa sababu yeye ni kama aliifungua na kuemphasize umuhimu wa matumizi ya Bitcoin kwenye privacy pamoja na transparency, kwa sababu waliweza kujua kwamba kuna Bitcoin ziko kwa Ross Ulbricht kwa sababu waliweza kutrack zile transaction, lakini hawakujua exactly zinatoka kwa nani. That is another privacy, but transparent, kujua zimetoka wapi, zimewekwa kwenye wallet gani, walijua.
Kwa hiyo aliona kwamba it was a thing that the government was supposed kumonya na kumwelekeza afanyaje biashara kuliko kumchukulia hatua moja kwa moja. Although waliokuwa wanafanya biashara wengine walikuwa ni wahalifu, lakini still unarudi pale pale kwamba kwani sasa hivi licha ya kwamba hizi pesa tulizonazo ziko regulated, kwani watahalifu wanauza madawa wanazitumia pesa hizi hizi? Kwa hiyo it was supposed aelezewe na kupewa utaratibu namna gani afanye kazi kuliko kumhukumu moja kwa moja. Hiyo ndio idea ya Trump ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo I believe you guys you need have a time to educate yourself before chipping in, kwa sababu watu wengi nimeona wanaingia kwenye investment za crypto kwa mihemko zaidi bila kujua nini wanachokifanya. You can be a good pursue wa kutengeneza faida kupitia meme coin, lakini you have to know how these meme coins are acting. You can be a good investor ambaye haupendi kuwa na pressure za riski kubwa kwa kuchagua utility coin nzuri ambazo zina performance kupitia project zake, which is going to be easier for you kupunguza changamoto za kuwa na pressure kubwa kubwa. That is how it works with the cryptocurrencies. Niwasisitize tu tuendelee kudownload Inkryptus Wallet kwa sababu ndo wallet ambayo sisi kama DienaAcademy tunaitumia. Ina services nyingi, mambo ya kujenga portfolio yako, kuswap kwenye moja kwenda kwenye nyingine, kuplay games ambazo ni play to earn, lakini bila kusahau kutengeneza passive income kupitia coin ambazo unazimiliki wewe. Hii ni wallet ambayo sidhani kama hautotamani kuwa nazo kwenye application zako. Kwa hiyo tembelea Play Store, tembelea App Store, download Inkryptus Wallet, alafu jaribu kuitumia, alafu utatupatia feedback umeionaje. Lakini kama wewe ni mgeni kabisa na haya mambo, kama ninavyosema kila siku, jitahidi sana utafute namna ya kupata elimu. Sisi tupo pale Ubungo Plaza, floor ya kwanza, ulizia ofisi za Diena. Kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ofisi ziko wazi kuanzia saa 3:30 mpaka saa 12 jioni. Lakini pia unaweza ukatembelea tovuti yetu kupitia www.dienacademy.com ukiwa sehemu yoyote duniani, na unaweza kuaccess madarasa yetu kama sisi ambao tumekuja huku South Africa. Tuna customers wengi ambao wanatumia DienaAcademy kujifunza na wanatumia Inkryptus Wallet kama wallet yao kujenga portfolio za digital assets zao na kujipatia kipato. Wewe unasubiri nini? Sikia, usisahau kusubscribe pia kwenye channel yetu kwa ajili ya kupata mambo mengi zaidi, ili uweze kuwa na proper engagement kwenye digital entrepreneurship ambayo itakupatia faida, lakini na kukwepa zile hasara ambazo hazina ulazima. My name is Anthony. See you next time. Ciao.